Ripoti kutoka Bagamoyo, mimi naitwa Risasi Mohamed. Ikiwa ni mwendelezo utekelezaji ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo leo mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Mheshimiwa Halima Okash pamoja na jopo la wataalamu kutoka halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo wametembelea kata na kufanya mkutano wa hadhara katika kata hiyo.
Mitaa yetu imebadilishwa majina. Huu mji wa Bagamoyo ni mji wa zamani kuliko pengine hata huo mji wa Mzizima wa Dar es Salaam. Sasa kuna mitaa ambayo ina majina zaidi ya miaka 100. Leo wanakuja watu wanabadilisha majina. Halafu inaelekea kwamba hizi idara hazina ushirikiano, kwa sababu hao watu wa TARURA wengi wao ni vijana wageni nini hawajui, na inasemekana waliitisha mkutano, lakini wakati ule kulikuwa na mbio za mwenge, walifanya mambo haraka haraka, wengine hatukupata taarifa. Lakini ilipaswa wahusishe watu wenye umri mkubwa kidogo, kwa sababu ndio wanaelewa majina ya mitaa. Na cha ajabu ni kwamba kuna mtaa mmoja umepewa, kuna jina moja limepewa mitaa miwili. Hii hapa inaitwa Mgonera, na pale kwangu pale Uhindini pale karibu na nani na TRA ya zamani nao inaitwa Mgonera. Sasa inakuwaje mitaa miwili inaitwa kwa jina moja? Sasa sijui tutafanyaje, kwa sababu hizi anwani za makazi hivi vitu vitakuja kusumbua. Kero yangu ya mwisho ni ya kuhusu taka. Hapa tuna gari pale halmashauri, lipo gari kubwa tu la taka, sijui linauzwa au liko hatuelewi, maana tunaliona liko gari halijawahi kufanya kazi, mimi sijaliona. Alafu tuna trekta, na chombo kinachofaa vizuri zaidi kwa uzoaji wa taka ni trekta, lakini hiyo trekta sijui inazoa wapi taka. Kama hawataki, hawaelewi cha kufanya, labda hawataki ushauri, tunaweza tukawasaidia, kwa sababu ile ile trekta moja tu ingefanya kazi kubwa sana, lakini tunaona haifanyi. Sasa wanatupa hivi pikipiki hivi pikipiki, wengi walionunua pikipiki hizi zimeoza, zimetupwa na zote zitaisha hizi, kwa sababu wale wanabeba mzigo kuliko ile chombo chenyewe uwezo wake, na matokeo yake hakitodumu. Kwa hiyo tutafika mahala hapa siku gari la kuzolea taka hamna mjini.
Kujibu kero inahusiana na gari la taka pamoja na trekta. Mjumbe ameuliza kwa gari la taka hajui linazoa wapi. Kiukweli kabisa gari la taka halmashauri lipo moja na haitoshelezi kupita maeneo yote. Kwa hiyo gari ya taka inazoa maeneo maalumu ya jamii ikiwepo maeneo ya masoko na stendi na baadhi ya maeneo ya wazi ambayo huwa wanafanyiwa usafi mwishoni mwa mwezi. Pia kuhusiana na trekta, trekta ni mbovu toka mwezi wa 10 2021 na inahitaji matengenezo makubwa, na trekta hili lilikuwa linaharibika mara kwa mara. Katika ile gari yetu ya halmashauri, gari ile inazoa taka ngumu peke yake, takataka ambazo zinatoka kwenye mifereji.
Akizungumza wakati wa mkutano huo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya amewataka wataalamu hao kuhakikisha wanatatua kero za wananchi ili kuweza kumaliza kero hizo zilizopo katika kata hiyo.
Kazi ya serikali ni kutatua kero za wananchi. Sasa kama tuna gari haliwezi kubeba taka, kuna gari sijui haliwezi kubeba taka ngumu, hazifanyi, sio kazi ya wananchi. Maelekezo yangu, ukiwa kama mtaalamu, mkurugenzi upo, lakini pia tunao viongozi wetu wa kata. Kaeni mjadiliane, muweze kuona kama tutawaweka sekta binafsi iweze kufanya hiyo, tuwakaribishe wafanye, lakini hatuwezi kuacha takataka zinaendelea kuharibu maeneo yetu na sisi tukiwa kama wataalamu tumekaa. Natoa maelekezo mkurugenzi na timu yako pamoja na viongozi wa
Mwezi wa 7 mwaka huu uliopita, ujenzi wa soko jipya ulikuwa unatakiwa kuanza na ujenzi wa kisasa, na kuna baadhi ya wataalamu walishafanya visibility study zao pale, lakini mpaka sasa hivi tunaona mwaka unaenda kupinduka, hatuoni chochote kinachoendelea katika soko jipya. Je, ukweli ulikuwepo mabadiliko ufanyike ndani ya mwezi wa 7 au kuna plani zaidi zingine?
Nashukuru Mheshimiwa kuja kusikiliza kero zetu.
Kero yangu na mawazo yangu na uchungu wangu, kastamu inaondoka, ramani ya wilaya ya Bagamoyo inaondoka, wakati viongozi wapo, magofu yanakufa yanaondoka. Kastamu haikuwa vile. Kastamu ilikuwa nzuri na ilikuwa na minara, ukifika mwenyewe unapenda, lakini minara yote imeliwa na majahazi, wanafunga kamba zao, majahazi yanang'oa. Leo kastamu inaondoka, mheshimiwa.
Kwa hakika tunaye kiongozi, lakini tunaye dereva wetu, nahodha wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na niwahakikishie ndugu zangu, Daktari Samia Suluhu Hassan atatuvusha kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaifanya katika maeneo yao. Kesho namaliza kata zote za halmashauri ya Bagamoyo, lakini baada ya hapo nitarudi tena kwa ajili ya kufanya ziara ya kijiji kwa kijiji na kitongoji kwa kitongoji, ili niwafikie wananchi wangu wa chini kuendelea kusikiliza kero zao na kuzitatua kero zao. Muendelee kuniombea na mimi kwa Mwenyezi Mungu aendelee kunipa afya njema ili niendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kipande hiki cha Bagamoyo. Ndugu zangu, ni mengi ambayo mmezungumza katika kero zenu. Niseme yafuatayo. Kwenye upande wa mazingira, tunapokuwa na mazingira mazuri tunaepukana pia na magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kujitokeza. Niungane na nyie, niko pamoja na mimi. Nimetoa maelekezo, lazima tuhakikishe gari la taka katika maeneo ambayo hayawezi kupita, tutafute wadau kwenye sekta binafsi, wao nao waweze kutuunga mkono ili kuweza kuhakikisha kwamba taka zinazolewa kwa wakati na kuepusha uchafu katika kata yetu ya Dunda. Ndugu zangu, nimetoa wiki mbili, wataalam pamoja na viongozi wenu wa kata wakae kwa pamoja, kama ni tenda itangazwe, basi ambaye atakayeweza ili aweze kuunga mkono juhudi za serikali kwenye tenda hii ya ukusanyaji wa takataka. Hapo vipi? Lakini pia usafishaji wa mifereji unaanza na sisi. Hawezi mtu wa nyuma huko wa mbali akaja kutusafishia. Nyumba ni yetu hii, kata hii ni ya kwetu. Viongozi wa kata ya Dunda niwaelekeze, mtendaji upo, mheshimiwa mwenyekiti upo, na wengine wote mpo. Zoezi hili lifanyike. Nimetoa maelekezo kwenye kikao cha ndani. Ndani ya wiki moja nitapita kukagua mitaro ya maeneo yetu, nikute mitaro hii iko safi. Afisa mazingira upo, simamia hilo tuweze kukamilisha. Ndugu zangu, swala zima la viwanja, wengi ambao wamepimiwa, wametoa fedha kwa ajili ya kupimiwa maeneo yao ili waweze kupewa maeneo, hawajapewa. Tumefahamishwa kwamba kuna viwanja 2200 pale Makurunge ambavyo vinapimwa. Nishatoa maelekezo. Afisa ardhi yuko pale, kwa wale ambao walishalipia na hawajapewa maeneo, basi naomba mkajiandikishe. Lakini afisa ardhi, haya majina nitayaomba kopi nibaki nayo mimi, ili wananchi wakati tunatoa maeneo haya alafu hawajapata, mimi nitashikana na wewe na nitakuja kuwasomea majina moja baada ya nyingine ili mhakiki kama kweli majina yenu yapo na mmepewa kweli ardhi ambayo itakuwa imepangwa kwa ajili yenu. Dunda safi. Ndugu zangu, pia mmezungumza kuhusu swala la afya, miundombinu ya hospitali mnasema ni mbovu. Niwaambie ndugu zangu, serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imetoa fedha kiasi cha shilingi milioni 900 kwa ajili ya ukarabati wa hospitali yetu ya Bagamoyo. Inaenda sasa kukarabatiwa na itakaa vizuri, na kwa kweli mtafaidi huduma ambazo zitatolewa katika hospitali yetu ya wilaya ya Bagamoyo. Nani kama Samia? Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Yaani mnabonyeza ndi Alafu na yeye anawajibu. Ndugu zangu, pia kuna kijana wangu amezungumza kuhusu wahanga wa madawa ya kulevya. Ndugu zangu, kama nilivyosema pale awali, tunawasikiliza na hili naomba nilipokee. Tuangalie eneo ambalo tutapata angalau wanapodungwa zile sindano wapate japo lisali moja, wakae sawa, halafu waweze kwenda kwenye maeneo yao. Nimelipokea ndugu wangu na hili tutalifanyia kazi. Lakini pia nikiri, serikali yenu imefanya kazi kubwa sana. Mbali ya kwamba tumetoa hizi dawa bure, huduma hizi zinaendelea, lakini pia tumeona ni bora pia tuwape mitaji waweze kufanya biashara ya ujasiriamali. Serikali yenu imetoa fedha hizo na vijana wetu wamepatiwa fedha kwa ajili ya kufanya ujasiriamali baada ya kuwa wameathirika na janga hili la madawa ya kulevya. Nani kama Samia? Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Hakuna. Lakini pia ndugu zangu, soko na stendi yetu kama ambavyo mmeelekeza, serikali yenu ni sikivu. Mradi huu unaenda kufanyika kupitia TACTIC, lakini pia World Bank kupitia TACTIC, mradi wa TACTIC kupitia World Bank, na tayari fedha zimetengwa na mtaenda kujengewa soko pamoja na stendi katika halmashauri yenu hii ya Bagamoyo. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Anatosha na chenchi na baki. Ndugu zangu, kwenye upande wa vibanda vya soko wanasemaje? Kama kusoma hujui hata picha uione, eh? Vibanda hivi serikali imewekeza fedha kwa ajili ya wananchi wake waweze kupata vipato vyao. Mnapangishiwa kwa 40,000, unatoka unaenda kupangisha 80,000, 120,000 mpaka 200,000. Serikali inapoteza mapato. Alafu sasa kibaya, nyie wenyewe ndio mnatuletea taarifa. Wenyewe kwa wenyewe mnashtakiana. Sisi tufanyaje? Mapato yanapotea, ni halali. Mapato yale si tungechukua tungeenda kujenga vituo vya afya, madarasa na kadhalika. Jamani, kwenye hilo ni marufuku kuweza kupangisha vibanda vile ambavyo vimetolewa na serikali. Na tayari tulishakaa na nyie, tuliwafahamisha, tumewapa notice ya kwamba tutaongeza kodi, na hiyo ni maelekezo tumeridhia kwa pamoja, na mwaka wa fedha unaoanza mwezi ujao tutapandisha kodi kwa shilingi 80,000. Ndugu zangu, pia kwenye upande wa miundombinu ya barabara, majina ya mitaa mmeshaelekezwa, mkae vikao vyenu vya vijiji vyenu au kata zenu au vitongoji vyenu, mjadiliane majina ya mitaa. Mkisharidhiana kwa pamoja, basi mtaleta katika ofisi za TARURA na wao sasa wataanza kushughulikia ili majina yabadilishwe kwenye mitaa yenu au vitongoji vyenu kama ambavyo mnataka nyie. Nimekuja hapa kufanya kazi. Na ili nifanye kazi lazima nishuke kusikiliza kero zenu. Baada ya kumaliza kata kwa kata kusikiliza kero za wananchi kwenye kata, nashuka chini kwenye vijiji pamoja na vitongoji ili kuendelea kutatua kero za wananchi ambazo zinawafikia. Na baada ya kumaliza vitongoji na vijiji, basi kama mnavyofahamu, ofisi ya mkuu wa wilaya huwa inasikiliza kero za wananchi kila siku za Jumanne ofisini. Lakini mimi nimeamua baada ya kuwa nimemaliza hizi ziara, nitakuwa nahamisha ofisi ya mkuu wa wilaya kwenye kata husika. Badala ya wananchi kunifuata, mimi nitakuwa pale ili niweze kuwatumikia. Kwenye upande wa TASAF mmeuliza, wako watu wangu pale walikuwa wamejaa, naona kibao sasa hivi washaanza kupungua. Kwa hiyo tunatatua kero papo kwa hapo.
Pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amekemea tabia za ukatili wa kijinsia na kutaka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano pindi tu ambapo wanapohitajika kutoa shahidi za matukio ya ukatili wa kijinsia kwa watoto.
Nataka niwaambie, moja ya vitu ambavyo navipiga marufuku sana ni ukatili wa kijinsia, na nimelibeba kwa nguvu zangu zote kuhakikisha kwamba tunapiga vita ukatili wa kijinsia na unyanyasaji kwa watoto wetu, ubakaji na ulawiti.
Hautakikani. Na niwape taarifa, mwezi huu wa 6 tayari watu watatu wameshahukumiwa, wawili miaka 30 30 jela na faini ya milioni 50, milioni 5, lakini pia mwingine amehukumiwa maisha. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaendelea, kazi si ndogo, tutafanikiwa. Niwaombe kina mama wenzangu mniunge mkono. Hili janga la kwetu, watoto ni wa kwetu. Tuwalinde watoto wetu kina mama, tuwakague watoto wetu. Mimi nawaambia kila siku, wala sioni aibu. Mwambie hii ni eneo lako, usishike mtu hatakiwi kushika. Unamwonyesha kabisa shida iko wapi. Hili ni eneo lako la siri, usishike na mtu. Hili ni eneo lako la siri, asishike mtu. Lakini mashoga zangu nawaambia, tumezaa watoto, pekua. Umenielewa? Mpekue mtoto wako, pekua mtoto, usimwache. Hii lazima umfahamu mtoto wako. Zungumzeni na watoto wenu kila wakati.
Kutoka wilaya ya Bagamoyo na ripoti Risasi Mohamed.